Kuna mkutano wa kahawa, nikasema nitakuja kwa sababu wakulima wangu wale ambao wananivotia kule Githunguri wengine wanaleta kahawa hapa. Pia nilikuwa nimekuja kufanya what I call public sensitization, maneno ya Kiambu County milling of coffee, kwa sababu Kiambu County gavana wetu alinyamaza maneno ya milling. Hawa wakulima wameachiliwa, hawana mtu wa kuwatetea maneno ya milling. Na ninasema hivi, kaunti zile zingine ukienda Kirinyaga, private millers wako na license. Ukienda Nyeri, Murang'a wako na license. Lakini private millers wa hapa Githunguri na hapa Gatundu, hapa Kiambu tulinyimwa license. Tunataka kujua kwa nini sisi private millers wamenyimwa license. Sasa sisi tunafosiwa tupeleke kahawa Nairobi, lakini watu wa Murang'a wako na miller wao ambao wanaweza pelekea pale pale Murang'a. Sasa ninashangaa kwa nini Kiambu tunahujumiwa, kwa sababu hiyo ni hujuma. Tunataka freedom ya watu wa private millers iletwe, hawa wakulima wapatiwe uhuru, wachague pahali mtu anataka kupeleka kahawa yake iwe milled, na wafanye ile inaitwa market survey, waone ni nani ambaye ako na high milling losses, low milling losses, mwenye na ibiba kahawa yao anachota chota kwa kilo zao, wapatiwe nafasi wao wenyewe wa decide ni nani ata mill kahawa yao, kwa sababu sielewi kwa nini all the millers in Kiambu County hawana barua, lakini millers wa kaunti zingine wako na barua. Kwani millers wa Kiambu County ndio walikuwa wezi peke yao? Hiyo sielewi. Walisemekana millers wote walikuwa wezi. Sasa nashangaa, kwani millers za wezi zilikuwa tu kwa Kiambu? Hapa ninaona kuna hujuma na ninataka kuongea sasa vile huwa naongea ukweli, niseme treat us all of us equally. Kama Murang'a umefungua mills, hata huku Kiambu fungua mills. Let the farmers decide where they want to take their coffee.
Shida ya kahawa ilianzia kwa babu babu zetu. Wale watu tulichagua pesa zikiletwa zikiwekwa kiwango moja, serikali inakuja inachukua. Kama wakati wa Moi, wazazi wetu walikuwa na pesa mingi sana, lakini kukawa wakati Moi sijui kulikuwa na siasa, akachota hiyo pesa yote ikaenda. Wazazi wetu wamekufa na wameisha wakidai serikali kuna pesa yao. Hiyo shida ya kahawa ndio imekuja mpaka saa hii. Badala ya serikali iingilie kutoa mashinda, ni kutuambia ati wamefunga hii, wamefunga hii, wamefunga sawmill, wamefunga hii. Naomba serikali wafungue ili iwe soko huru. Wao ukitaka kupeleka kahawa kwako, kupeleka kwa ule, uwe na competition ili kahawa iwe irudi mahali pale ilikuwa. Kwa mbolea hiyo ndio shida ingine tuko naye. Ukiangalia hawa wakulima, vile serikali walisema ati kahawa fertilizer imeshuka bei. Yes, imeshuka bei. Lakini kwa hapa Maratia kupata mbolea ni uende Gatundu, Thika, ukienda Thika pengine wanaambiwa wameenda Nairobi. Ikitolewa pale hata inakuwa pesa mingi kushinda hata ya kuleta kununua hapo kwa duka.
Suggest ama niseme fertilizer iwe inafikia mkulima kwa factory yake, kwa sababu ikipelekwa kwa cereals board au kwa board, kama sisi tunachukua muda mrefu sana kuchukua hiyo, na tena ni gharama, it is expensive transport wise. Kwa hivyo hiyo fertilizer inakuwa iko na bei ghali sana, na tena sana sana sisi hatukupata fertilizer mwaka huu kwa sababu ya hiyo hitilafu. So tungeomba fertilizer ifikie mkulima kwa factory. Tungetaka kuwa tunahesabiwa kahawa yetu imelipwa tarehe 20, imeuzwa tarehe 23 na value ya dola siku hiyo ni dola fulani. Isiwe inakuwa ati accumulated kilos na tunahesabiwa na pengine ile price ya dola ama value ya dola ile iko chini, kwa sababu hapo ndio hesabu ingine sisi wakulima tunaibiwa. So tungetaka tabulation ya siku ile kahawa imeuzwa na value ya dola.
Ile shida tuko naye hapa ni pesa. Tunaambiwa ati pesa ilienda ikatolewa, hatukupatiwa, kukasemekana iko 40 shillings, hatukupata hiyo 40 shillings. Sasa tunashindwa, tunaelekea mwelekeo gani? Sasa vile wazazi wetu walikufa na njaa na mashida, tena tumeunganishwa kwa society moja huko KPCU, bali wazazi wetu walikufia. Tunataka tuasiliwe, kila mtu apeleke kahawa yake pahali anataka. Siasa katika kilimo cha kahawa iondolewe, iondolewe kabisa kabisa kabisa, kwa vile sasa sisi ndio tunaumia. Ukiangalia wakulima wengi mikono imekaa kama hii maneno ya umbwa na chini, kwa vile imekauka, tukilima tukifanya nini na pesa hakuna.
Ukiangalia hii wakulima wote, wengine hawana hata nguo, wengine wako wanaendanga na mariboko na ni wakulima ya kahawa. Sasa sisi tungetaka tu namna hiyo.
Ambazo tunapitia kwa kahawa ni vile tunakaza mwendo pale kwa kahawa pale kwa shamba, lakini hatuoni manufaa yoyote pale. Sasa tunaomba serikali watuangalie kuhusu kahawa, lakini wasilete siasa katika kahawa. Waendelee kutuangalia na macho ya huruma. Maanake watoto kama mimi niko na watoto wawili pale kwa shule, lakini sijaweza kuwalipia chochote. Nimewapeleka shule lakini nimerudishiwa pale nyumbani. Sina kitu, hata njaa tuko nayo. Hatuna kitu ambacho tunaenda kuwape kitu. Pia serikali waendelee kutuangalia na ile mahitaji ya kutufungulia factories nyingi sana. Maanake ukiweka mayai yote katika ile chondo moja, yote yakivunjika sawa, hakuna kitu tutapata. Lakini tukipata ile kidogo kama sasini, tuangalie mambo ya kuuza kahawa kwa njia zingine, wasitupeleke sisi sote kwa ile kahawa ya nini, ile kuuza kahawa katika factory moja tu.